Reason behind all this?
A very good morning, Brenda. It's 29 degrees Celsius here in Mombasa City. Just behind me, this is one of the bus stations, that is Baska, that is flying from Mombasa to Nairobi. They've told me they started operating since last week, immediately after President Uhuru Kenyatta lifted the cessation and the lockdown between Mombasa and Nairobi counties. And what we've been able to observe so far here is that the passengers walking inside here, they have to know their temperatures. Then we have water on the other side for most of the passengers to wash their hands before entering inside there. And what you're told, like this bus, Baska, on a normal day it carries about 43 passengers, but after this lifting the cessation of the rules, rather the protocols that were put across, is supposed to carry only 21 passengers. Most of the buses start their journey as early as 6 a.m., mostly those that go beyond Nairobi to towns of Nakuru, while most of those that are going to Nairobi starting their journey here at around 10 a.m. Just allow me to speak to one of the bus operators, maybe to just tell us how's the business and maybe what are their future plans to make sure that maybe they increase from the, if at all they've increased their fare or what they are doing to make sure that space, rather on top of the 21 passengers, they are able to get what they need in terms of cost, among others. Karibu katika mahojiano yetu ya moja kwa moja. Labda tuanze tu na majina yako ni yapi, na tuelezee mlianza huduma hii ya mabasi lini na changamoto zipi ambazo umekumbana nazo kufikia sasa?
Kweli mimi kwa jina mimi naitwa Saidi na nilianza kazi kitambo kidogo, na hii kazi ya basi ni ngumu kwa sasa hivi, kwa sababu sasa hivi passengers wamepunguzwa, na kwa basi inabeba watu 21. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa sana ndio tuko nayo hapo kwa sasa hivi.
Labda abiria hawa wakiingia kule ndani wamepangwa vipi? Nimekuja na mke wangu, nimekuja na mtoto wangu, tunaketi vipi?
Itabidi bwana ukae peke yako, viti viwili mtu mmoja. Kama una bibi yako, bibi yako unamlipia kiti yake kando, na mtoto pia unamlipia kiti yake kando. Hawezi kaa watu wawili kwa viti viwili, unakaa kiti kimoja, viti viwili, mtu mmoja. Yeah.
Sheria zingine ambazo zimewekwa huko ndani ni zipi? Kwa mfano masuala ya mask.
Lazima uwe umevaa mask na uwe umenawa mkono na umepewa ni sanitizer kwa mkono.
Kwa kawaida basi ile linabeba abiria 43, kwa leo mnabeba abiria 21. Labda wakati ule nauli ilikuwa ni shilingi ngapi na sasa nauli ni shilingi ngapi?
Zamani ulikuwa unabeba hata shilingi 1000 mpaka Nairobi, ikiwa na kidogo rush 1200. Lakini kwa sasa hivi bei kidogo imeenda juu, 1800 mpaka Nairobi.
Na kutoka hapa ni saa ngapi na labda mtu atafika Nairobi muda wa saa ngapi?
Kutoka hapa inatoka gari ya saa 4 kutoka Nairobi kama saa 12 ama saa 1.
Shukrani kabisa. Wacha pia nizungumze na mwenzako hapa ambaye na labda tuelezee tu kazi yako ni ipi katika stage hii, labda unajishughulisha na nini zaidi?
Hapo hivi.
Tuanze na majina.
Mimi naitwa Geoffrey Knoxville hapa hivi nafanya kazi hapa Baska, mimi ni Geoffrey Knoxville.
Ati nini sikusikii?
Okay, my name is Geoffrey Knoxville. Nafanya kazi hapa kama loader.
Sasa Knoxville, naona pia umetilia masharti ikiwemo ya kuvaa mask. Hivyo mnahakikisha labda changamoto zipi ambazo umepitia wakati huu, kwa kuwa takriban miezi mitatu hatujakuwa na safari za basi?
Changamoto zenye tumekuwa nazo haswa kumekosekana pesa, yani ukosefu wa pesa tu haswa, alafu na hii barakoa sometimes unajua kaa sisi maloda ukifanya na hii barakoa huwa inakuwa ni gumu kubreathe, ushaona. Haswa pata at the same time polisi akipita hapa hivi anakuweka nini ya anakupeleka tara, anasema mara wewe uvae mask na huwezi fanya kazi na hiki kitu. Sasa hizo ndio changamoto zenye tuko nazo hapa hivi, na ukosefu wa pesa tu yani.
Kando na barakoa, mnashika mizigo hapa, mnabeba vyuma, mnabeba na kadhalika, unahakikisha vipi labda usafi wako ama umejikinga kutokana na virusi hivi vya corona?
Kando na kubeba mizigo hapa hivi, baada ya kubeba mizigo lazima tuoshe mikono, maji hapo unavyoyaona, ushaona, lazima hiyo.
Okay, you've heard it, those operators of the bus, Baska plying Mombasa, Nairobi, just giving the experiences since the entry of COVID-19 and how they've been able to do their operations here at the Baska bus station. What is also interesting is that most of the passengers from Nairobi, we've witnessed Many passengers coming from Nairobi to Mombasa, just unlike the passengers that have been moving from Mombasa to Nairobi. This, most of them saying that, of course, Mombasa County is the tourism city, and most of them have been coming as guests and others are coming here as tourists. That's why we've witnessed this upsurge. Back to in studio.
Chanji, just before I let you go, I don't know whether you still have the bus car operator, the operator there, just to confirm to us, but you can still also confirm to us probably whether the bus drivers are also undergoing the COVID-19 test before they begin their journey to Nairobi.
Let me just grab one of them. I think the other one has just gone inside, but I can speak to one here. Kidogo baba, tutuongee tu na majina yako alafu tuelezee wewe ni dereva?
Mimi si dereva, mimi ni mhusika tu ofisi hapa hivi.
Naam, alafu tuelezee madereva unahakikisha vipi labda umejikinga na virusi hivi?
Unajua sasa madereva wanavaa maski, wana appetizer, Nini hii, wanavaa barakoa, wanajilinda vizuri na wanapeleka watu abiria vizuri na kuwatreat vizuri.
Umeita maxi?
Kondakta ndani, lazima akiingia ndani abiria wachekiwe, lazima wapimwe vizuri, wawe wako sawa. Hiyo ndio kazi yetu tunafanya hapa hivi. Tuhakikishe kila mmoja akitoka Mombasa yuko sawa.
Kuna hii tabia ambayo iko na kila dereva ambaye anaendesha magari ya masafa marefu, hii tabia ya kuchonga miraa. Na kwa mfano tumesema kuwa lazima kuwa wamevaa hizi maski. Je, masuala ya miraa mnasemaje?
Masuala ya miraa, madereva wetu wote tumewaambia wasitumie miraa wakiwa wanapeleka gari, na pia lazima wavae hii kitu wawe wako sawa. Hiyo ndio utaratibu wa kikazi na ndio utaratibu wa kiafya.
Naam, shukran. Lakini ikiwa unadanganya Mungu anakuona. You've heard it, Brenda. They're saying that
Utamwambia hapa, si ndio? Akifika njiani kule akifanya yake utajua?
Utajua.
Hutajua, eh? Kwa hivyo sasa yale naona mimi nayasema, yale ambayo sijayaona siwezi yasema. Na
Mnahakikisha vipi kuwa akienda kinyume cha masharti haya, labda mkipata ripoti mtafanya nini?
Tunaulizaga conductor, tunaulizaga abiria. Sawa sawa.
Sawa sawa, shukran kabisa. You've heard it, Brenda is saying that even the drivers, most of the times there are two drivers who used to ferry passengers from this size, and as he said, most of them they make sure that they've also undergone this test and also have to have those masks put on.
So Chanji, umevaa barakoa wala si maski.
Ni maski wala si maxi.
Okay, sawa, lakini kwa Kiswahili ni barakoa.